Mtazamaji wa Asham TZ YouTube online channel, nikukaribisha tena katika channel yako hii pendwa. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, basi subscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu na simulizi zetu mbalimbali zinazorushwa na channel yako hii pendwa. Na leo tunaianza simulizi yetu mpya inayoitwa Jini Ashura. Na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu mpya ya Jini Ashura. Naitwa Juma Omari Kiungi, natokea Bagamoyo, naishi katika mtaa wa Magomeni. Nilizaliwa mwaka 1990. Elimu yangu ni darasa la saba. Nilipohitimu darasa la saba mwaka 2004, hapo ndipo safari yangu ya maisha ilianza rasmi. Nilifaulu kwenda sekondari, lakini wazazi wangu hawakuwa na pesa ya kunipeleka form 1 na hata pesa ya kununua baadhi ya vifaa vya kwenda kuanzia form 1 walikuwa hawana. Hivyo niliamua kujichanganya na vijana wenzangu katika harakati za utafutaji, yaani maisha ya mtaani. Niliweka juhudi katika utafutaji wangu, kwani niliamini wazazi wangu hawakupenda, ila tu katika utafutaji wao waliweka juhudi, lakini hawakufanikiwa na hawakuweza kupata mafanikio makubwa mpaka mimi kunisomesha hadi hatua ya ngazi za juu ya kielimu. Niliingia mtaani, nilianza kujishughulisha na kufanya biashara ndogo ndogo, na nilianza na biashara ya kuuza mayai ya kuchemsha. Mtaani kulikuwa na changamoto kubwa sana. Nilitembea huku na kule katika utafutaji wangu. Nilimaliza mayai mara kwa mara, licha ya kuwa changamoto nyingi sana mtaani, na muda mwingine wanunuzi walikuwa wakinikebehi pia, wakiwa wakitoa pesa kubwa, na huwa wanaanza kuchukua yai wanaweka mdomoni wakilila, halafu wakinipa pesa kubwa kama vile 10,000, wakiniambia wanahitaji chenji, na wakijua kuwa mtaji wangu mimi hata 10,000 yenyewe haufiki. Yaani mtaji wa 6,000 na mnunuzi anakupa 10,000 umrudishie chenji. Lakini hizo ni changamoto zilizotokea mara kwa mara katika biashara yangu hiyo. Niliuza mayai Bagamoyo kwa muda wa miaka 2. Baada ya hapo niliamua kuacha kuuza biashara ile ya mayai na kugeukia katika biashara nyingine. Yaani baada ya kuuza mayai niliamua kubadilisha biashara na nilianza kuuza biashara nyingine ukiacha ile ya mayai. Na hapo ndipo biashara mpya ya kuuza samaki ilianza, na nilikuwa nikienda kuchukua samaki baharini kutoka kwa mabaharia wanayevua samaki kipindi cha asubuhi na kuenda kuwauza mtaani wakiwa wabichi. Haikuwa kazi nyepesi kabisa. Muda mwingi na mara kadhaa samaki walikuwa karibu kuharibika, na nikiwauza kwa bei rahisi ili mradi waishe wasiweze kuharibika. Mara kadhaa ilininufaisha sana na kupata faida kubwa, na muda mwingine nilipata hasara, lakini sikuwahi kukata tamaa. Takribani ilikatika miezi 6 na siku kadhaa hivi. Siku moja ilikuwa Jumatatu, niliuza samaki walisha wote kipindi cha usiku majira ya saa 1 wakati narudi nyumbani. Usiku ule ulikuwa usiku mkubwa na ulikuwa usiku wa maajabu. Lakini kwanza sikuweza kufahamu kuwa kutakuwa usiku kama ule utatokea katika maisha yangu. Basi wakati narudi nyumbani, kwa mbali nilimuona mwanamke mrembo sana. Moyo ulisita, lakini nilijisemea ngoja nimsogelee nione Mwenyezi Mungu alivyoumba hawa wanawake. Nilishindwa kujizuia. Niliamua kumsalimia. Nilivyomkaribia nilimuita dada.
Vipi, habari yako? Na yule dada aliamua kuitikia na akanijibu kwa sauti mzuri mpaka mwenyewe nilipagawa. Njema kaka, sijui wewe vipi, kwema huko? Moyoni nilijisemea mimi ni mwanaume, hapa hapa ndiyo pa kujimaliza. Basi bwana, nikamjibu si kwema dada, tena si kwema kabisa. Yule dada aliniuliza shida nini tena? Nikamjibu bila ya kufikiria, shida ni moyo. Basi yule mdada aliniuliza jamani, moyo umefanyaje sasa? Umeumia au umepata mshtuko? Pia tangu lini? Tangu zamani au kuanzia sasa? Nilimwambia dada, bora uumwe, najua ninaumwa, ila sio hivyo, ni vitu vingine kabisa. Unajua nini dada, tangu niko mbali nilipokuona mwili ulisisimka, moyo wangu ulishtuka. Unahisi dalili zote za upendo ndani yake. Tangu ulipokuona wewe unahisi upo katika bustani kubwa ya upendo. Na hiyo ndiyo mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya simulizi hii ya Jini Ashura. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe na kusubiria sehemu yetu ya pili ya Jini Ashura, basi subscribe, pia bonyeza alama kengele, pia comment na fuatilia sehemu ya pili tujue kipi kilichoendelea kati ya mdada huyo na Juma. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.